Ex wake wa kwanza alikuwa na guts hadi ya kuni inbox, anaitwa Mishi, walisoma na yeye huko Meru. Mimi sikuwa namjua. After hiyo message iliingia kwa TikTok inbox yangu, nikamwonyesha, akaniambia, "Mama, huyu ni ex wangu tukiwa campus." Nikablock. Kidogo kidogo, mwingine anaitwa Masi pia ka create account akanitukana. Sikuwa nawajua, jueni sijui hao wasichana, sijai kutana na wao. Mi vile niko sinyamaziangi kitu, huwa nikinyamazia naumwa na kichwa. Nikaonyesha tena daddy, akaniambia huyo ni ex wangu, tulikuwa na yeye hadi internship wapi, Medi Nakuru. Nikanyamazia. Mnaona mpaka hapo, si ati mtu wa mbali. Haya, watatu ni yule mwenye alikuwa ameoa, pia message zikaingia. Nikakumbuka mimi hajanionyesha sura za maex wake, mi najuanga ako na maex. Kaonyesha, kaniambia, "He, huyu si ni Esther, ule mwenye nilifanya naye wedding, ule mwenye nilifanya naye wedding." Nikanyamaza. Na wacheni niwaambie, after kunyamaza, hiyo ikutosha, hiyo matusi, na hapo ninatukanwa venye mi ni mzee, venye mi ni husband snatcher. Acheni niwaambie, mi nikikutana na Zack hakukuwa na mtu, sikumnyang'anya mtu, na mimi sikuwa na mtu, nilimpata akiwa peke yake, na haikuwa hatia kwangu kumpenda ama tupendane. Ilienda venye kulienda, tukaanza kuishi pamoja. Tulikuwa na plans zetu za maisha. Hiyo nimetukanwa mpaka Kilimani Moms, Smart Girls, kila mahali. Na nyamazia tu, ikafika mahali kaona imeaffect nani? Imeaffect Doc. Doc akasema mi ni post basi vitu zangu, but nisiwahi fanya nini, nisiwahi mpost. Nikasema ni sawa, kwa sababu alinipata mtandao na hapo ndio mi hufanya kazi zangu zingine. Nikaendelea kupost. Nimekaa kitu kama 3 months sijapost daddy, but we have been together until sasa hii 2 weeks ndio tume break up. Na chanzo cha kufanya si to break up, my friend, always make sure you're dating your best friend. Never date a narcissist. Never. I can never. It's so painful. Nilianza na hivi.